In other words, there is nothing we can remember Enoch for.
Inamaanisha hakuna chochote naweza kumbuka.
He did not have a wife.
Hakuwa na mke, hakuwa na mtoto, hakuwa na nyumba.
He did not have a child. He did not have a house. We can't find the address of Enoch.
Hatuwezi kupata Enoka.
I came to speak to my ear.
Ninakuja kuongeleshea watu wangu roho ya ukuba, nimekuja kuilaani leo, kwa sababu Enoka alikuwa kama towashi.
The spirit of Usuba. I came to curse it today because Enoch was like a eunuch. Nimekuja kutangaza roho ya kutooa na kutolewa.
Nakuja haleluya,
Hiyo roho inavunjika leo.
that spirit breaking now.
Ninasema hiyo roho ambayo inafanya wasichana wa kwenu hawaolewi.
I'm saying that spirit that making your children not to be married.
I came to prophesy.
Nilikuja kutoa unabii, niweze kutoa unabii, nitoe unabii, kuja kutoa unabii.
Can I prophesy? Can I prophesy? I came to prophesy. The spirit of barrenness is breaking tonight.
Roho ya utasa inavunjika mchana wa leo, roho ya uzembe inavunjika, kila uchawi kinyume na nyumba yako, katika nyumba ya baba yako, unatoka sasa.
The spirit of laziness is breaking tonight. Every witchcraft against your home, your father's house, you are coming out. Give five people high five.
Achilia sasa,
Patia watu watano high five.
ya uhai mwambie unatoka, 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 unatoka.
Waambie you are coming out, you are coming out, you are coming out, you are coming out, you are coming out. Somebody say yes.
Haleluya!
Now, Enoch, the Bible says he walked with God.
Sasa Enoka, Biblia inasema akatembea na Mungu.
And the Bible says that he was no more.
Biblia inasema kwamba na hata hakupatikana.
When I look unto Enoch, I look at a Christian who walks with God, but his Christianity cannot have an impact on her family.
Nikiangalia Enoka naona Mkristo ambaye anatembea na Mungu, lakini Ukristo wake hawezi kuathiri.
Can I speak the way I feel it?
Niongee jinsi nahisi.
You are born again, but nothing.
Umezaliwa mara ya pili, lakini hakuna
You cannot even be able to build a toilet.
hauwezi hata kujenga choo.
You are born again, but your family cannot see the results of your Christianity.
Umezaliwa mara ya pili, lakini jamii yako hawezi kuona matokeo ya Ukristo wako.
They just call you ule ni ule ameokoka.
Inasema ameokoka.
But there is nothing. Every morning, you wake up with the Bible.
Kila asubuhi unaamka na Biblia, unakuja jioni, hauwezi kuweza kupeana chakula.
You come back in the evening. You cannot be able to provide for yourself. I came to declare in this place the authority that God has given to you, it must be able to help your life.
Ninakuja kutangaza hapa ya kwamba mamlaka ambayo Bwana amenipa lazima iweze kusaidia maisha yako, ya kwamba nitarudi.
Thy will be done on earth as it is in heaven.
Haleluya,
Somebody say hallelujah.
sema haleluya.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
So Enoch walked with God and he was no more.
Enoka akatembea na Mungu hata
And now the Bible says that now the father of Noah,
Biblia inasema sasa baba wa Nuhu
when he conceived Noah, he said that this one will give us comfort
wakati alipo alisema huyu atatupa burudani ama utulivu
concerning the toil of the ground
kwa sababu ya shida za ardhi
of which the Lord had cursed.
ambao Bwana alikuwa amelaani.
I feel good preaching in this place, of which the Lord had cursed.
Haleluya! Nahisi vizuri kuhubiri hapa.
Now this curse
Hii laana
that the father of Noah is speaking about, it is found in Genesis chapter number 3,
yenye baba Noa anaongea kuhusu inapatikana katika Mwanzo mlango wa 3
verse number 17.
aya ya 17.
The Bible says, chapter 3 verse 17, then to Adam he said, because you have hidden the voice of your wife and have eaten from the tree of which I commanded you, saying you shall not eat it, cursed is the ground
Biblia inasema mlango wa 3 17, kwa Adamu akasema, kwa sababu umesikia neno na umekula kutoka katika mti nilikuamrisha kwamba usikule, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
for your sake. In toil you shall eat of it all the days of your life.
Utang'ang'ana kufanya kazi ngumu ndio uweze kupata chakula miaka yako yote.
So listen to me.
Nisikize,
Let me take you back to Sunday school.
wacha nikurudishe kwa shule ya Jumapili.
Next time you hear a preacher say that God cursed Adam, that is a wrong doctrine.
Wakati mwingine ukisikia mhubiri akisema ya kwamba Mungu alimlaani Adamu, hiyo ni mafundisho ya uongo.
The right doctrine should be when God was angry with Adam, he cursed the soil for the sake of Adam.
Mafundisho ya ukweli ni Mungu wakati alikasirika na Adamu, alilaani ardhi kwa niaba ya Adamu.
Can I preach the way I feel it?
Kuhubiri jinsi rahisi, hakulaani Adamu.
He did not curse Adam. Adam left with the blessing, but the soil that was supposed to bless Adam was already cursed.
Adamu alitoka na baraka, lakini ardhi ambayo ilikuwa imbariki Adamu ilikuwa tayari imelaaniwa.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
So after the death of Adam,
Baada
the generations that are after Adam, they are coming.
kizazi ambacho kinakuja baada ya Adamu kinakuja.
The Bible says they came, they lived, they gave birth to sons and daughters.
Biblia inasema walikuja, waliishi, walizaa wa mabinti wana wa kiume na wa kike.
Some of them even had names and they died.
Wengine pia wakazaliwa, walikuwa na majina na akakufa.
They came, they lived, they had sons and daughters and they died.
Walikuja, waliishi, walikuwa na wana wa kike na wa kiume na wakafa.
Do you know, sir, you can be living in a family that there is a curse.
Unajua, unaweza kuwa unaishi kwa jamii ambayo kuna laana ndani yake,
And with your Christianity,
na pamoja na Ukristo wako,
without doing something about it,
bila kufanya jambo kuhusu hilo jambo,
and you die the same manner
utakufa jinsi wale wengine
who were before you.
ambao walikutangulia.
Ask your neighbor, neighbor, what is this eating your family?
Uliza jirani yako, jirani, ni kitu gani kinakula jamii yako?
Ask your neighbor, neighbor, what is this eating your family?
Uliza jirani yako, jirani, ni kitu gani kinakula jamii?
Rebosio ni shine zilichanga litala lyenywe.
Gani kinakula ukoo jamii yenu?
Some of us in our family,
Wengine wetu katika jamii zetu
we can predict what is going to kill us.
tunaweza kubashiri kile Mungu atatupa.
We just know when this one hits our home,
Tunajua tu wakati hiki kinagusa jamii,
when this one hits one of our members, hakuna matibabu, kwa sababu we know this one is ours.
wakati kinagonga moja ya jamii yetu, kwa sababu unajua ni yetu.
Today I came to deal with what is ours.
Leo nimekuja kushughulia hicho ambacho ni chetu.
I came to declare today that which is in your family, today by the reason of this altar, the Lord is about to break it.
Nimekuja kutangaza leo kila ambacho kiko kwa jamii yetu. Leo kwa ajili ya madhabahu haya, Bwana ako tayari kuvunja.
Somebody lift up your voice the way you can feel it.
Utuinua sauti yako vile unaweza kuhisi.
Say with a loud voice, I'm coming out.
Sema kwa sauti ya juu, natoka ndani yake.
Praise God.
Bwana asifiwe.
They came, they lived.
Walikuja, waliishi.
Now listen to this if you are writing.
Sikiza kwa haya,
Sir, in this life,
katika maisha haya ndugu yangu,
it is not how long you live.
haijalishi unaishi miaka mingapi,
It is what you live.
inamaanisha kile ambacho unaishi,
Ni kile umeacha ukishaishi.
ambacho unaishi.
Let me say it again. Mwalimu, unaelewa hii kizungu?
Katika haya maisha,
Ni ya class 8, eh? Hii ni ya class 8 na yako ni ya university. Now, in this life, it is not how long you live.
katika maisha haya haijalishi utaishi miaka mingapi, kuishi umenya,
L-I-V-E. It is not how long you live. It is what you live.
haijalishi utaishi miaka mingapi, ni kile ambacho unaacha
L-E-V-E. After you have lived.
baada ya kuondoka. Kizungu kinaleta vizuri.
If you leave your family
Ukiacha jamii
lesser than the way you found it,
kuliko vile uliacha, wewe umeshindwa.
you are a failure. Praise God.
Bwana asifiwe.
In my family, my grandfather
Katika jamii yangu, babu yangu Yerusho mkokoteni,
alisukuma mkokoteni. My grandfather alisukuma mkokoteni.
babu yangu,
My father pushed mkokoteni.
baba yangu pia akasukuma mkokoteni.
My father's brothers, some of them are still pushing mkokoteni.
Pia ndugu, yani mama wangu wengine wao bado wanasukuma rukwama.
I, as Etale, when I dropped out of school,
Mimi kama wakati nilipokosa kuendelea na masomo, chukua rukwama na nikaisukuma.
I picked up the mkokoteni and pushed it. I dropped out of school in class 8.
Nilishindwa kuendelea na masomo yangu nikiwa
My brother, my father's brothers, they were dropping out in class 4.
ndugu wa baba zangu walikuwa wanashindwa kuendelea kwa
My mother dropped out in class 3.
mama yangu hakuendelea, katika class 4 baba yangu.
My father dropped out in class 4. But when I got Jesus, and Jesus showed me, and he told me there is something in your family.
Lakini wakati nilipata Yesu na Yesu akanionyesha, akaniambia kuna kitu katika jamii yako, wakati unakuja utakuwa na upendo.
The moment you break it, you will have a breakthrough. I say the moment you break it, today we came to break something.
Wakati unapoikuja leo tulikuja kuvunja vitu.
Patia mwenzako high five, mwambie cha kwenyu lazima Leo.
Mbole, Lazima ivunjike leo.
Mwambie imbigo yenywe inavunjika leo.
Lazima ivunjike.
Mwambie lisele lye munyumba lifunikha noni.
Today.
Mwambie orichio lulafunikha noni. Mwambie liokhutu lulafunikha noni. Somebody say fire.
Sema moto.
Somebody say amen. When I got born again, I went into a prayer and fasting for 7 days.
Ndio wakati niliokoka nilienda kuomba na kufunga kwa siku 7.
The Lord told me there are two snakes that are surrounding your family.
Bwana akaniambia kuna nyoka mbili ambazo zinazunguka jamii yako, na hizi nyoka ndio sababu jamii yako haiwezi kuvuka.
And these snakes are the reason why your family doesn't cross. Go back at night, anoint the home, and pray.
Rudi usiku, naweza kupaka mafuta naweza kuomba.
After I did that, 3 days later, I dreamt the snakes were dead.
Baada ya kufanya hayo, baada ya siku 3 niliziota hizo nyoka zimekufa.
After that one, I got an invitation to South Africa.
Baada ya hayo nikaweza karibishwa South Africa.
My first time to go to South Africa.
Mara ya kwanza kwenda South Africa, simanyo Lusungu Upande wa South Africa nikapelekwa kwa hoteli, sielewi Kizungu, sasa Lusungu nera
Hata sijui Kizungu. Wakati nilipofika South Africa, I was taken to a hotel. Hata Kizungu sijui. Nilikuwa nahubiri Kizungu, ninaingiza kinyore ndani. Wa South Africa wanaona this man is powerful.
abantu ba South Africa bora
Nikawaambia, Jesus today arakutira.
Haleluya. Yesu inondi atakushika.
They say yes, yes, Muruti.
Yes, yes.
As I could preach, I preached in that place.
Mahali hapo
I came back with 1.5 million.
na milioni.
I changed my home.
Nikabadilisha
Let me tell you, from that day, my own children, this man was their teacher.
wacha nikwambie, kwanza siku ya watoto wangu, huyu alikuwa mwalimu wao,
They did class 8 in his hand. They went to high school.
aenda chuo, akaenda kwa chuo kikuu, sasa hivi wanafanya kazi.
They went to university. Right now they are working. I don't know whom I'm talking to.
Naongelesha nini?
Whatever that is in your family, the Lord says you can break the barrier.
Chochote ambacho kiko ndani yako, Bwana anasema unaweza kuvunja, unaweza kuvunja.
You can break the barrier. Wengine mlikuwa mnalala na uchieni.
Bali
Ninatangaza leo, watoto wako hawatakula uchieni.
siku ya leo children
Watoto wako hawatakunywa sturungi.
children
Say yes. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Do you know there are days mkate, the bread was a necessity.
Unajua kuna wakati mkate ulikuwa muhimu sana, lakini wakati huu
But this time around, ukiniwekea mkate kwa meza na uniwekee viazi, nitakula viazi niache mkate.
leo niramponi toyamponi cholano kwa
Kwa sababu gani? There is a certain level when you reach to, there are certain things doesn't matter.
kiwango kingine kufika, kingine hakijalishi ya jirani yako jirani ya kwamba
Tell your neighbor, neighbor, the matter will become the matter. Oh, yeah. Tell your neighbor, neighbor, the matter will become the matter.
jirani yako hali
If you believe it, I want you to stand up on your feet, walk around to seven people, give them a high five, tell them the matter will become the matter.
iko
Hallelujah. Somebody say amen.
Aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
So there was a curse
Kulikuwa na laana katika mchanga
in the soil that was invoked
ambayo iliweza
by God himself.
ambao laana ambayo iliweza kutangazwa na Mungu mwenyewe.
Are we together?
Haleluya.
If you can hear me, wave your hand.
Kama unanisikiza, punga mkono wako.
Wave your hand, wave your hand, wave your hand.
Punga mkono wako, punga mkono wako.
Wave your hand, wave your hand.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Punga mkono wako.
Now you must understand, there are three types of curses.
Lazima uelewe. Kuna laana mara tatu.
There is a curse from God.
Kuna laana kutoka kwa Mungu.
There is a curse from man.
Kuna laana kutoka kwa mwanadamu.
And there is a curse from the devil.
Na kuna laana kutoka kwa shetani.
If man curses you,
Kama mwanadamu atakulaani,
you will need another man
utahitaji mwanadamu mwingine kuweza kuondoa hiyo laana.
to revoke the curse. If Satan curses you,
Shetani akikulaani, utahitaji Mungu kubatilisha hiyo laana.
you will need God to revoke the curse. But if God curses you,
Lakini Mungu anapokulaani,
wangapi mlikuja na mchanga yenu?
Chene amaroba kamwe mie mchanga.
And now listen to this.
Sikiza haya,
You'll understand as we flow.
utaelewa tunapoendelea.
Tell your neighbor, you'll understand as we flow.
Mbele yako utaelewa tukiendelea.
Ambia mwenzako huyo mhubiri amekuja kutusaidia.
Wikira kuhoja
Mwambie tunakombolewa. Mbole mulinyole litala lilyo labololwa. Mbole nyumba labololwa.
labololwa,
Mbole litala labololwa.
boma yako itafunguliwa, nyumba yako itafunguliwa.
Mbole nyumba iyo labololwa. Katonda lyano wale bikhongo ma nyumba ya anda mpaka bikhongo byaba chikhwi.
Walianza msingi, lakini haisongi mbele.
Chikhwi amfatsie omwana wakusya wanywela malwa.
Wameanza kupikia kuni, mabati watoto wameuza, wamelewa nayo.
Olwazo labololwa.
Ambia mwenzako utafunguliwa.
Sema amen.
Amina.
So there is, my sister, there is a curse from God, curse from man, curse from the devil.
Kuna laana kutoka kwa Mungu, kutoka kwa mwanadamu, kutoka kwa shetani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, when I talk about the curse from man,
Tukiongea kuhusu laana ambayo inatoka kwa mwanadamu,
is whereby you find in your family
ni mahali unapata katika jamii yako,
an elder becomes angry
yule mtu mzima anakuwa na hasira
and picks up the soil
na anachukua mchanga
and says things,
na anasema, anaiongelesha maneno mazito.
heavy things. Nakhulolana mchie sinamtekekho tawe,
Tutaona mahali mtaishia. Hamtawahi kuoa ama kuolewa,
khandi simuliyabilwakho ano tawe, auma omundu olikula omutokano tawe.
hamtawahi kuzikwa hapa, hakuna mtu atanunua gari hapa.
Then the old man drops down the soil.
Alafu huyo mzee anaachilia mchanga inaanguka.
Then later, nothing was done.
Alafu baadaye hakuna kitu kilitendeka,
And the man is dead.
na mtu amekufa, jamaa amekufa.
In this family, we are struggling.
Katika hii jamii tunang'ang'ana,
Anybody who seems to succeed
yeyote mwenye anaonekana akifanikiwa
is the one the soil swallows.
ni yule ambaye huo mchanga utameza.
Praise the Lord. Have you ever asked yourself, why is it that people who look to be successful in your family, they are the first ones who dies?
Umejiuliza kwa nini wale watu wenye wanaonekana kuwa wanafanikiwa katika jamii yako ndio wa kwanza kuzikwa ama kumezwa na huo mchanga?
Lakini unda limoja mwitalela hiyo aliomiango ndi walewa.
Kuna mwingine amekumbuka amelewa, anaanguka kwa mtaro, lakini hakufi.
Kwanza anywechanga mako mutaro. Nakwile kubola unolero nabuka taye.
Unasema hataamka, mvua inamnyeshea, unapata yeye anazika ule mwingine mwenye alikuwa akifanikiwa.
Mukamba munyola acha niyo ya bilango wanu. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Most successful people.
Watu ambao wanafanikiwa sana,
That's why in Bunyore,
ndio sababu Bunyore watu wanaamini
people believe for you to live and be successful, lazima ojotekhwe.
ili kwako kuishi na ufanikiwe, lazima uende upikwe, ukarangwe, uchemshwe, ufanyiwe madawa.
Lakini pia kata bakhatekhwa mbuo
Hata wakishafanyiwa madawa yote bado wanakufa tu, bafuichaje batewe lakini bafuicha.
bado khandi bafichacha. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
It is the fear
Ni hofu,
the devil has given unto us to believe that we can't succeed without having something.
ni uoga shetani ametupa tuamini ya kwamba hatuwezi fanikiwa bila kufanya kitu.
But I came to tell you today, there is something that must be broken tonight.
Nikuja kuambia leo kuna kitu lazima kivunjike.
The curse of the soil, the curse of the land.
Laana ya laana ya mchanga
Whoever said in our family, we shall not pass 70.
katika jamii yetu, walisema tutafika miaka 70.
I prophesy to you tonight, you will live to 100 and you will become successful.
Nitakutolea unabii jioni ya leo, zaidi ya kiwa
Say yes.
ndio.
The curse of man.
Laana ya mwanadamu.
What did your auntie say? Senje huya bora sina.
Shangazi yako alisema nini?
Abandi muno senje enywe. Omanyi bola senje, I mean the sister to your mother.
Wengine hapa
No, a sister
namaanisha ule dada wa baba yako Senje.
to your mother or a sister to your father. Especially a sister to your father.
Sana sana ule dada wa baba yako,
A sister to your father was not married.
yeye hakuolewa.
Your father was frustrating her.
Baba yako alikuwa akimtesa.
When she died,